Mti huu nimeupanda kama ishara ya kuwa rafiki yetu, kwa sababu mti unatusaidia kutupa kivuli, mti unatusaidia kutupa hata maradhi tunayolala, mti unatusaidia kupata paa la nyumba tukalala vizuri, tukaishi vizuri. Mti unatusaidia kujenga nyumba, mti unatusaidia kujenga madawati, na hasa ukiangalia hawa watoto ambao tumeweza kuja kuwatembelea leo na tukaamua kuja kula nao chakula, ni kwamba si kwamba hatukuona mahali kwingine kwa kwenda, lakini tumeona kwamba tuje tuwasapoti watoto wetu ambao ni watoto yatima, wanahitaji kuwa na wazazi, na watoto wengine wanaishi katika mazingira magumu, lakini nao tumejumuika nao pamoja katika kuja kupanda miti. Kama mnavyowaona, ni kwamba miti hii tumewaambia kwamba kila anayepanda mti wake basi atamke kwamba mti huu naupanda mimi ni fulani. Kama mimi nilivyosema mti huu naupanda mimi ni Dr. Elizabeth Kilili, kwamba mti huu unavyoenda kukua kwa udogo huu ndio uliokuwa nao, na mambo yangu yanaenda kuwa makubwa kwa kadri mtu utakavyozidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo hata watoto wetu hawa tumeweza kuwaambia nao wanuie hiyo, kwa sababu neno siku zote linaumba. Lakini pia nitoe rai kwa Watanzania wenzangu waweze kuitumia siku hii au siku za mwaka mpya kuweza kuwatembelea watoto kama hawa wenye uhitaji. Wanahitaji na wao kuwa na wazazi kama sisi tulivyokuwa na wazazi wetu, lakini tusiwe wabinafsi kukaa tu peke yetu na watoto wakajikuta kwamba wao kwa sababu hawana wazazi basi wamekaa wakinyongea. Lakini tunapowatembelea wazazi kama namna hii, basi na wao wanajiona kwamba wanao wazazi. Lakini tupo wazazi wengine ambao ni kweli Mungu ametubariki, lakini tuko wabinafsi sana, tumewaacha watoto wetu wanahangaika wenyewe, hawana namna, hawana jinsi ya kujisaidia, lakini tupo kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kupitia miti hii ambayo tumekwenda kupanda pamoja na watoto wa kituo hiki cha Nitetee Foundation ambacho kinaongozwa na Dr. Flora na watoto ambao wengine wa mitaani nao wameamua kujumuika na sisi. Nimeona nyuso zao zikiwa na furaha, wamefurahi, wamefarijika, na naamini baada ya kutoka hapa tutakwenda kupata chakula cha pamoja, tutakwenda kucheza na mimi mwenyewe nitayarudi mangoma. Yote ni kuonyesha ishara ya upendo kwao. Kwa hiyo kwa kuyasema haya basi natamani kwamba wazazi wengine wakamatie fursa na wajifunze kupitia sisi ambao tunajitoa kwa ajili ya watoto hawa ambao wenye mahitaji maalum, hasa yatima na watoto ambao wako mitaani. Sio kwamba wanapenda kukaa mitaani, lakini kutokana na mazingira na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao wamejikuta wameingia mitaani. Lakini tujaribu kuwarejeza kwa upendo, kwa amani, kwa furaha, na ninaamini kwamba watoto wao tutakapokuwa tunakaa nao na kuzungumza nao, basi kuna mawili matatu ambao watakuwa wamejifunza na watajikuta tena wanarudi nyumbani, aidha kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao wakaweza kufanya mambo kama tunavyofanya sisi ambavyo mnatuona tunafanya. Nipende kukuwashukuru sana vijana wangu na wote ambao wameweza kushiriki na mimi siku hii ya leo kuniunga mkono. Naamini kwamba baada ya miaka miwili mitatu miti hii itakuwa imemea na imekuwa mikubwa na madawati yakapatikana kwa wingi na mambo mengine yakaendelea kufanyika kama anavyotakiwa kufanywa.